Funguo za kheri na kufuli za shari. Unapoingia wewe, kama kuna mashari hufungika yale mashari yote, lakini fahamu adhabu yako ni kali pia. Ikiwa wewe utakuwa ni al-aks, man kana mighlaqan lilkhair wa miftahan lishar. Unapoingia wewe mahali kumetulia, kuna utulivu, kuna kheri, wewe ukawa wewe ndio kufuli za kheri, kheri zinafunguka unapoingia wewe, shari zote ndio zaanza kufunguka wakati huo. Fahamu adhabu yako ni kali. Ainama yuwajjihu la yati bikhair, popote anapoelekea yeye haji na khairi. Kwa hiyo mwanadamu hujifunza yeye awe ni funguo za kheri, awe yeye ni kufuli za shari. Kwa hiyo unapokuwa umemtilia mtu chuki mahali, unapokuwa umemtilia mtu mashari mahali, wewe huwa umechukua funguo la ubaya, umechukua fungu lako la ubaya. Lakini huyu ambaye kwamba amefanywa mashari, ikiwa anafahamu kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, yeye lake ni kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kutueleza visa vya waja wema, visa vya watu ambao kwamba walikuwa na athiqatu billahi Subhanahu wa Ta'ala, imani na kujua kwamba linalofanyika ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa madha qalu qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fama hiya al-in'ikas, ma hiya al-faida? Anasema fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Mara moja walikuja watu kuja kumwambia Saidina Ibn Abbas katika riwaya Ibn Mas'ud, kuja kuwaambia kwamba haya, mnao habari kwamba annasu qad jama'u lakum, watu wamewakusanyikia, watu wanawapangia mabaya, watu wanawapangia chuki, watu wanawapangia hasad. Inna nasa qad jama'u lakum, watu wamewakusanyikia na mabaya. Kwa hiyo la kufanya fakhshawhum, fanyeni hadhari, waogopeni, mujiweke sawa. Lakini wale waliokuwa wamepewa habari kwamba kuna watu wanawachimba, kuna watu wanawapangia mabaya, hawa walikuwa ni watu wa imani, walikuwa ni watu wa kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lililofanyika ni kwamba fazadathum imana, walizidiwa na imani, badala ya kwamba rob na alkhawf na aljaza iwapate, walitulia. Fazadathum imana, maneno yale walioambiwa yakawazidia imani. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakili. Walilolifanya pale pale katika kikao chao, pamoja na kwamba wao ni watu kidogo, kwa sababu jeshi la Abi Sufyan lilikuwa limejipanga kuzuri sana, lilikuwa limejipanga kwa nguvu kuja kuwavamia hao Waislamu, na wao Waislamu ni kidogo, lakini walizidiwa na imani na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, sisi mwenye kututosheleza ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mbora wa mwenye kutosheleza waja wake ndiye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Muslim, kuwa na hadhari sana wakati unapopatikaniwa na mambo ambayo kwamba wayaona ni kinyume na mambo yako, usibabaike ya Muslim, usiwe na shida, usiwe na babaiko ndani ya moyo, usiwe na wasiwasi, mbona imekuwa, mbona imeenda vile, mbona nimefutwa kazi, mbona nimedhulumiwa, mbona pesa zimepotea. Huwezi kula, huwezi kulala, huendi nyumbani, ukafanya na mambo mengine nje ambayo kwamba hayafai kufanywa. La takun kadhalika ya Muslim. Almuslimu alqawiyu khairun min almu'min aldhaif wa fi kullin khair. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema almu'minu alqawiyu khairun min almu'min aldhaif, mu'min aliyokuwa na nguvu ni bora zaidi kuliko mu'min ambaye kwamba ni dhaifu. Mu'min aliyokuwa na nguvu ni yupi? Ni yule aliyokuwa amejaza adalat? Kalla, siye huyo. Mu'min aliyekuwa na nguvu ni yupi? Ni yule ambaye kwamba amejaza asliha nyumbani? La, siye huyo. Almu'minu alqawi ni yule ambaye kwamba idha asabatuhum musibatun qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Msiba wote ukiwapata wanasema kwamba sisi mwenye kumtegemea na mwenye kumwelekea ni Allah wa ni'mal wakil, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mbora, ndiye mzuri, ndiye mwema wako mwenye kuelekewa. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunataka kujifunza Waislamu ni athiqatu billahi subhanahu wa ta'ala, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umeshika shilingi milioni 1 zimeingia mfukoni, pap, ghafla zikapotea, sema alhamdulillah ala kulli hali, haikuwa riziki yangu, imeenda. Umeandikwa mahali kazi nzuri, wapata pesa nyingi, ghafla tu umeambiwa bwana, huko tena kazini, ondoka, sema alhamdulillah.
Hiyo ndio riziki yangu nilokula nyuma, leo imekwisha. Nini baba iko? Uanguke, uzimie, utafutwe, kuna nini? Ukija ukiinuliwa ushapigwa masindano, nini bwana? Wanifuta kazi wale, hata wale wale waliokushughulikia wataenda zao. Watasema ni nani wewe? Unaambiwa umefutwa kazi, umeanza kubabaika. Shilingi 200 zimepotea, umeanza kubabaika. Umeambiwa sijui mtoto amekufa nyumbani, umeanza kubabaika. Umeambiwa mke wako amekimbia nyumbani, umebabaika. Usiwe namna hiyo ya Muslim. Kuwa ni almu'minul qawi, kuwa mu'min ambaye kwamba una nguvu zaidi, kama namna walivyokuwa waja wema. Tupata visa vingapi vya mitume, visa vya waja wema, kama namna tuliosikia aya alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Lilopatikaniwa ni kwamba fazadahum imanan, walilosema ni kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwangalie Saidina Ibrahim alayhi salam na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba zetu za mwisho zote tumemtaja Saidina Ibrahim. Limadha? Kwa sababu ya athiqatu billah alqawiyya iliyokuwa nayo katika moyo wake. Nabii Allah Ibrahim alipochukuliwa na kutiwa katika shimo la moto na kutupwa ndani ya shimo la moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto, kuna mja wangu mkubwa hapo ametiwa ndani yako. Kwa hiyo la kufanya wewe moto, amri tunaokupa moto, kuni bardan wa salaman, kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Siku zikaendelea, siku zikapita. Saidina Ibrahim akitoka katika moto aulizwa, ya Nabii Allah, ni lipi ulilofanya? Unajua alikuwa amesema nini? Anasema uradi wangu niliokuwa nao ndani ya moto nilikuwa nikisema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa ulimi na kwa moyo. Kabla ya kusema kwa ulimi, lakini ndani ya moyo wako iwe ni kweli hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa sababu innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Fahamu mazungumzo yote unayoyasikia, mazungumzo yote unayoyasema yako ndani ya moyo wako, lakini ulimi ni dalili, ulimi ni mjumbe, ulimi ni mtumwa wa kuletewa kuambia watu kwamba sema ndani ya moyo wa huyu jamaa kuna nini. Ndio wakasema almar'u makhbiyun tahta tayyi lisanihi, mtu amefichwa chini ya ulimi wake. Yale ambayo kwamba wayatamka ndio wewe ulivyo. Unaweza ukapambana na mtu barabarani ama ukawa uko naye katika majlis ukamheshimu, haiba kubwa, waogopa hata kuinua macho kumwangalia. Kitu kimoja tu, neno moja akatamka akazungumza, ukasema subhanallah, nilikuwa nimejitia shida, nilikuwa nimepata tabu, majasho yanitoka, nimekonda siku zote hizo, kumbe jamani, huyu maneno ni haya. Limadha? Lianna kulla ina'in billadhi fihi yandahu, kila chombo hutoa kile ambacho kwamba kiko ndani yake. Huwezi ukachukua kibakuli cha maji meupe ukaja ukimimina eti imetoka juice, hiyo ni mustahil. Huwezi ukachukua kikombe umetia chai ukija ukimimina imetoka kahawa, haiwezekani. Kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kila chombo hutoa kile ambacho kwamba kiko ndani yake. Kwa hiyo mwanadamu ni yule ambaye kwamba ndani ya moyo wake kuna mazuri. Kwa hiyo ikiwa ndani ya moyo wako kuna hasbunallahu wa ni'mal wakil, unaposema hasbunallahu wa ni'mal wakil kwa moyo wako, basi hasbunallahu wa ni'mal wakil hufanya kazi yake. Ndio utaona mardud, inikasat yanayokuja baada ya mambo kwenda kinyume ni mambo ambayo yanakufurahisha. Utapata watu watakuambia maneno mazuri, utapata mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameyanyosha. Lako la zaidi ni kuwa na athiqatu billahi Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nabii Allah Ibrahim alipoulizwa ulifanya nini ndani ya moto mpaka ikawa umekaa siku saba nzima ndani ya moto na moto haukukuchoma, asema ulikuwa uradi wangu ni hasbunallahu wa ni'mal wakil, anayenitosheleza mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mola wangu Tabaraka wa Ta'ala ndiye mzuri wa mwenye kuwatosheleza watu wake. Tujifundisheni haya ya Muslim, na usikae mahali popote ulipo ukajimakini kwamba mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa. Huwezi kujua leo na kesho kuna jambo gani, huwezi kujua jambo gani litakutokezea, lakini unapomweka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako, huyu Mola ambaye kwamba ndiye alioniweka hapa, kesho naweza kuwa na hali nyingine tofauti na niliokuwa nayo hapa. Lakini hiyo ni kuwa na imani na kuwa na thika na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie Nana Hajar alipotupwa na Saidina Ibrahim alayhi salam katika wadin ghairi dhi zar'in, alitupa mahali ikawa Nana Hajar anazunguka haoni kitu wala haoni mtu. Nabii Allah Ibrahim amemwacha, akakimbia kumtafuta Saidina Ibrahim.
Ya Khalilullah, ni nini mbona watu wacha hapa? Hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote. Nabii Allah Ibrahim akamjibu Nana Hajar kumwambia, huwa amrun min Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mimi kukutupa hapa na mimi kuondoka, hii ni amri ya kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, ambapo Nana Hajar alikuwa anajua kwamba mimi Nabii Allah asingeniacha isipokuwa kuna jambo ambalo kwamba ni maamrisho kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, walakin liyatma'inna qalbi. Hiyo iko katika Uislamu kwa ajili ya kutuliza moyo wako na kujiweka sawa na kujipa itminan katika yale ambayo kwamba umeyaona, hilo liko katika Uislamu. Awalam tu'min ya Ibrahim, huamini? Mwenyezi Mungu akamwambia Saidina Ibrahim akasema bala walakin liyatma'inna qalbi, moyo wangu upate kutulia, moyo wangu upate itminan, moyo wangu upate utulivu. Na Hajar alikuwa anajua kwamba Nabii Allah Ibrahim asingemwacha isipokuwa kuna amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo alivyouliza akajibiwa kwamba hapa kuna amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Hajar baada ya kuambiwa kwamba haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake ulitulia kabisa, akawa na imani kamili katika mahali ambapo kwamba hakuna maji, hakuna mtu, hakuna chochote, hakuna chakula. Itminani yake na Hajar aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake sio utulivu ulionayo wewe ambaye umejaza kila kitu nyumbani. Wewe leo umejaza, kama ni ration umejaza ndani ya nyumba kibao, kama ni pesa ziko ndani ya draw za kuzidi, kama ni kila kitu cha mahitaji ya nyumba wewe unayo kila kitu, lakini itminani yako ya moyo iko percentage gani? Inaweza kuwa ni 20, inaweza kuwa ni 10, na inaweza ikawa ni 0. Lakini Nana Hajar alikuwa ni amatun au alikuwa ni amat Allah, alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa ni zawjatu Nabiyillahi Ibrahim alayhi salam, alikuwa ni mke wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Saidina Ibrahim. Nana Hajar akatulia. Kutulia kwake Nana Hajar, unajua matunda yaliyopatikaniwa wakati aliposubiri Nana Hajar na kuwa na thika na kuwa na uaminifu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, unajua matunda hayo ni matunda gani? Je, ushapata matunda ya Nana Hajar? Naam. Hakuna hata mmoja ambaye hajapata matunda ya Nana Hajar kwa thika yake, kwa uaminifu wake na imani yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ndani ya dakika hii totumia matunda ya Nana Hajar. Unajua ni nini? Huwa Zamzam, maji ya Zamzam. Akawa anakwenda akirudi Zamzam Zamzam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtolea Nana Hajar maji ya Zamzam, ambao mpaka dakika hii waliokuwa kule saa hii watu wanateremsha matama ambao si ya kawaida. Na alionayo katika sisi ndani ya majumba yetu ako nayo, na mimi ninayo ndani ya ofisi yetu hii hapa. Kwa hiyo hiyo ni imani ya Nana Hajar aliyokuwa nayo mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutufundisha hadithi ambayo kwamba tumeisoma ya Saidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, asema nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam nimekaa, mara nasikia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ananiambia, ya ghulam ihfazillaha tajidhu tujahaka, au ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa inhum ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anamwambia ya ghulam, ewe kijana. Adabu ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, namna anavyowakirimu watoto, namna anavyowaheshimu watoto. Ewe kijana, atasikia utulivu kiasi gani katika moyo wake. Anamwambia ya ghulam, ewe mtoto, ihfadhillaha yahfadhka. Mafunzo ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anampa mtoto ambaye anaweza kumuita ghulam. E mtoto, muhifadhi Mwenyezi Mungu, faida utakayoipata yahfadhka, na yeye Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuhifadhi. Ya ghulam ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukimhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida utakayoipata tajidhu tujahaka, utampata Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako. Kisha anaendelea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumpa message Saidina Ibn Abbas kumwambia, wa'lam, najua ewe kijana, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Jua na kutanabahi ewe mtoto kwamba umma wote wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao leo watakusanyana mahali ambao wanaweza kukusanyana vizuri Malengo yao yote ni kwamba wao wakunufaishe wewe, ni kwamba wao wakuletee wewe, ni kwamba wao wakupe wewe kitu, ni kwamba wao wakufurahishe wewe. Kwa ufupi ni kwamba lau watakusanyika wakunufaishe, fa'lam ya ghulam lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawataweza kukufanyia lolote isipokuwa kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ashaandika, hii ni ya Abdulmuttwalib, hii riziki hii ni ya huyu fulani. Pamoja na kwamba umma wote wamekusanyana, awaluhum wa akhiruhum, wamesimama katika uwanja mmoja, makusudio yao na malengo yao ni kwamba wao wakunufaishe wewe ya Muslim au ya ghulam. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia mtoto, fahamu kwamba hawatokufanyia chochote, hawatokunufaisha na chochote isipokuwa kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amepanga unufaike nacho. Wabilmuqabili, sasa na kinyume vile vile, wa'lam annahum law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Fahamu lau umma watakusanyika kwa ajili ya kwamba wana njama zao, kwa ajili ya kwamba wana hasadi zao, kwa ajili ya kwamba wana chuki zao, kwa ajili ya kwamba wana mbinu zao za kikhabatha na za kihasad, lan yadhurruk, hawataweza kudhuru ya Muslim, hawataweza kukudhuru illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ashakuandikia kikupate. Natoa message kwa kila ambaye kwamba anakwenda kinyume na Waislamu wenzake. Fahamu, tumesema kwamba Waswahili wanasema mchimba kisima mwisho ingia mwenyewe. Usikae katika makundi ya kuwaendea waja wa Mwenyezi Mungu vibaya. Ya Abdallah, malak wa ma bik wa ma alladhi asabak, nini shida yako? Wapi matatizo yako? Kwani wewe watoa wampatie mtu kitu? Kuna riziki umetengeneza kwa mtambo wako wapatia mtu? Fahamu kwamba yule unayemfanyia matatizo hawezi kupatikana na tatizo lolote isipokuwa lile tatizo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameandika huyu fulani limpate. Kama Mwenyezi Mungu hakuandika ya Muslim, kama Mwenyezi Mungu hakupanga yule fulani apatikaniwe na matatizo, kama Mwenyezi Mungu hakuandika yule fulani riziki utakayokumkatia ikatike, basi fahamu matatizo yatarudi kwako. Mchimba akisema uingia mwenyewe. Fanya bidii vitimbi vyako vifaulu. Fanya bidii matatizo yako unayoyafanya yaingiane, yawe 100% yamefanyika. Kama wewe utadhurika, lakini yale matamanio yako pia yatakuwa yamefanyika. Lakini intabih, usije ukawa baina khasarataini, baina ya khasara mbili, wapanga kumfanyia mtu vitimbi, vitimbi vya mtu havikufanyika, pale pale ulipomuona ndipo ulipomwacha, na wewe tayari vitimbi vitakurejelea. Tuweni na adabu ya muslimun. Ya mu'min, taadab ma ibadillah, fanya adabu na waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huharikishi, wewe husakinishi, wewe hupeani, wewe hupokonyi. Lakini kwa nini ya muslim kujiweka katika matatizo kama haya? Kujiweka kwamba wewe ndio mbepari, kujiweka kwamba wewe ndio mujrim, kujiweka kwamba wewe ndio hasid. Ya hasid, atadri ala man tusiu aladaba? Ukimfanyia mwenzako uhasidi, unajua kwamba wamkosea adabu nani? Unamkosea adabu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye adabu na waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoweza kufanya adabu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo pale tutaweza kufanya adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe kile unayemuona yuang'ara kidogo, kwa nini yuang'ara? Kile unayemuona ana athari ya kupata, kwa nini yuapata? Kile unayemuona kwamba huyu yuheshimiwa, kwa nini yuheshimiwa? Wataka kudidimiza. Wewe Muslim, Al-Mu'izz al-Mudhill huwa Allah, mwenye kuinua na mwenye kuinamisha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini nimekwambia, ikiwa una vitimbi wamfanyia mwenzako Muislamu, fanya bidii vile vitimbi vifanyike na vifaulu, ili vitimbi vyako vikija vikurejelea, ala alaqali uwe ulipata furaha kwamba vile nilivyovifanya pia vilifaulu, hata kama mimi nimedhurika. Lakini tahadhar, usije ukafanya vitimbi, vitimbi vikakugeukia wewe, na yule uliyomfanyia vitimbi hakuteseka kwa lolote, wala hakubabaika kwa lolote, wala hakufanyika vitimbi vyako havikufaulu. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay' lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Law wanadamu watakusanyika, kuwa na imani ya Muslim, kuwa na athiqatu billah, weka muhuri ndani ya moyo, mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwenye kuniinua wala hakuna mwenye kuniweka, hakuna mwenye kunipa wala mwenye kunipokonya illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawataweza kukudhuru, hawataweza kupokonya, hawataweza kuondosha isipokuwa kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia lifanyike. Wacha wakuondoshe wakupeleke mbali, kama Mwenyezi Mungu anakutaka pale utarudi pale pale. Wacha wakumwagie pesa zako zote, kama Mwenyezi Mungu amezipanga ziwe zako, zitarudi kwa upepo, rivers zitaingia katika mfuko wako.
Hivi ndio imani ambayo kwamba inahitajika Muislamu awe nayo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika riwaya nyingine anaambia Saidina Ibn Abbas, ta'arraf ala Allahi fi raha ya'rifka fi shidda, fanya urafiki na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala wakati ukiwa uko na imbisat, wakati ukiwa una furaha, wakati ukiwa una raha. Maisha yako yote jitahidi uishi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kumaanisha kwamba wewe waishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika raha zako. Faida utakayoipata ni yaarifka fi shidda, wewe wamjua Mwenyezi Mungu ukiwa na raha zako, yeye sasa atakujua wewe wakati ukiwa na shida zako. Inua mikono tu, ya Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ewe Mola, wewe ndio mwenye kunitosheleza na wewe ndio mbora wa mwenye kutosheleza watu. Mola wako hatakuacha ya Muslim, saddiqni wa Rabb anasema niamini na unikubali kwamba Mwenyezi Mungu hakuachi. Mwenyezi Mungu hamuinamishi mja wake anayekuwa dhalim. Je, atakuinamisha wewe ambaye kwamba wamjua na uko naye kila wakati? Taarraf ala Allahi fi raha, mjua Mwenyezi Mungu wakati ukiwa na raha zako. Yaarifka fi shidda, yeye atakuja kujua wakati wa shida zako. Wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, fahamu ya Ibn Abbas kwamba nusra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imekaa pamoja na subra. Tumerudi pale pale katika khutba zetu za subra, ili upate kufahamu uzito wa subra kwa mwanadamu umuman, na upate kufahamu uzito wa subra kwa Muislamu hususan, una uzito kiasi gani? I'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, fahamu kwamba kama unataka kufaulu, kama unataka kuokoka, kama unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na akunusuru, fanya subra ya Muslim. Wa'lam anna as-sabra 'inda as-sadmati al-ula, tumesema mara nyingi, subra ni pale pale wakati wa mpigo wa kwanza. Sio subra umefanyika tatizo, umeona kidogo mambo yameenda kinyume, umeruka, umepanda, umeenda chini, umefanya kila unalotaka kufanya, umeshindwa. Sasa ndio rudi, alhamdulillah, lakini nitasubiri, Mwenyezi Mungu ananiambia nisubiri. Hakuna subra hiyo. Pale pale likikupiga tu pap, sema alhamdulillah ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote, kwa sababu yeye ndiye al-Khafidh, yeye ndiye ar-Rafi', yeye ndiye al-Mu'izz, yeye ndiye al-Mudhill. Hakuna mwenye kufanya isipokuwa Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye kuondosha isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hata kama mwajiona mna pembe, ukajiona una pembe zote waweza kufanya jambo, fahamu huwezi kufanya isipokuwa Mwenyezi Mungu alolipanga kulifanya. Wa anna alfaraja ma'al karbi, usisahau vile vile kwamba kufungukiwa na kupata faraj na kupata mazuri na kupata furaha ni pale unapoona karba imekushukia ya Muslim. Ndio yale ambayo kwamba tuliyasema, usione kumshukuru Mwenyezi Mungu ni pale unapata mazuri tu. I'lam anna alfaraja ma'al karbi, faraji ya Mola iko pale pale unapoona kuna matatizo. Wacha watu wakuone kwamba wanakuweka katika matatizo, lakini kumbe wewe umejua anna alfaraja ma'al karbi, umefurahia. Ya Muslim, mbona wafurahi? Mbona una raha namna hii? Wamwambia mtu, leo mimi pesa zangu zimepotea, leo mimi kompyuta zangu zote zimeungua. Sasa hilo ni jambo la kufurahikia? Naam, ni jambo la kufurahikia. Kwa nini? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hatamki isipokuwa kwa wahi wa Mola subhanahu wa ta'ala, anasema nini? I'lam anna alfaraja ma'al karb, jua kwamba kufungukiwa na faraj na mazuri huja baada ya shida na matatizo. Wa inna ma'al usri yusra, na ujue kwamba baada ya uzito kuna wepesi utakuja ya Muslim. Hizi ni tabshirat, hizi ni akhbar sara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La muhimu kabisa ni kwamba sisi tuweze kuzielewa habari kama hizi. Message zetu ni mbili hapa. Ya Muslim, usikae kwa ubaya na mwenzako, kwa sababu nataka ufahamu kwamba ubaya unaopanga kumfanyia mwenzako ni kwamba wewe shetani amekutuma ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitishe kadari yake. Yale mabaya ambayo kwamba utamfanyia yule mwenzako, kuna faraja ambayo kwamba yataka kumjia, lakini yule keshapata faraja, isipokuwa wewe umekaa katika matatizo. Wewe umekaa katika kundi la mashaitani, umekaa katika kundi la makhabith, umekaa katika kundi la mujrimin. Usimfanyie mwenzako vitimbi, usimfanyie mwenzako mabaya. Hiyo ni message ya kwanza. Message ya pili ya Muslim, utakapopatikaniwa na matatizo yote, utakapoona shida yoyote, utakapoona dunia imezunguka imekuendelea kichwa chini miguu juu, sema alhamdulillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fahamu kwamba hii dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Ukiona mawingu yametanda, wewe wakimbia, kuna mvua ho ho, kisha yale yale maji ya mvua ndio wayafanyia takhzin nyumbani, wayaeka. Mwenyezi Mungu atupe kheri, Na tujalie tunayoyasema yawe yanatoka katika nyoyo za wazungumzaji kwanza, kisha yaweze kuingia katika nyoyo za wasikilizaji wetu. Mwenyezi Mungu atujalie yale ambayo kwamba tunayasema yawe tunayasema kwa ikhlas, ili yaweze kuingia katika nyoyo za ikhlas, lianna ma kharaja min alqalbi yadkhulu ila alqalbi wa ma kharaja min allisan la yujawizu aladhan. Yanayotoka katika nyoyo moja kwa moja hupenya, hakuna kitu cha kuzuia na kwenda nyoyoni. Na chochote ambacho kwamba utakiongea kwa ajili ya ulimi, basi fahamu hakiendi masikioni kwa watu, wataondoka watayaacha pale pale. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri, yale tunayosema inshallah yawe ni kheri kwa wasikilizaji na kwa wazungumzaji. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lil khair wa inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.